Wageni mnakaribishwa, na ndio maana tumekuja, na kilichotufungamanisha pamoja tukiwa hatujuani wengi wetu ni kalima tauhid, la ilaha illa Allah. Na ndio ziara yetu tumetoka, ni ziara ya wiki ya pili. Tulianza kisiwani Unguja wiki moja, tumekuja hapa pia, tunazunguka sehemu mbalimbali kwa mashekhe, wanawachuoni, walimu na madrasa mbalimbali, na wazee wetu na wale wenyeji wetu mbalimbali, wagonjwa, watu mbalimbali. Zaidi ni kuunga udugu. Tukijuana hapa leo, basi tukikutana sehemu yoyote tunajuana, yule Muislamu mwenzangu kutoka Pemba, yule wa Rufiji, yule wa Tanga. Kwa hiyo ndicho tunachokifanya sisi. Lakini tunapokutana kuna mambo ambayo yanapamba hadhara zetu, yanapamba Uislamu wetu, ni kukumbushana mambo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tupo hapa, tusichukue muda wa ziada mkubwa, ila tutasoma Qur'ani ya pamoja, maana tajwidi, lakini kwa mfumo wa pamoja, matayassar. Baadaye insha Allah tutapata ujumbe mzito kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpenda mtume, na mwisho kabisa tutafungia kwa dakika mbili za tafsiri ya surat Zilzala, idha zulzilat, lakini kwa mfumo wa shairi, ikiwa kwa ufupi sana ya Kiarabu. Kwa hiyo insha Allah na sauti, kwa maana insha Allah tustahimili kidogo, tunaomba muda wenu. Mwenyezi Mungu atakulipeni na mtayakuta haya ndani ya mezani za thawabu zenu inshallah, na iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutuingiza katika pepo tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inshallah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun. Alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wa la يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب
طيب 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 طيب.
وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم.
لقد كان
لكم في رسول الله أسوة حسنة أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا
طيب طيب طيب.
هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه غفورا رحيما. صدق الله العظيم. صلى الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
صلوا
Marhaba wake amini
moyoni yametujaa.
yametujaa sote waumini
Tumsalia
marhaba kwake amini
moyoni yametujaa.
leo sote waumini
Tumwa tunamsalia, tumwa tunamsalia.
Katumwa wetu
Nabia,
aje matabia
Nabia,
Kapambika chumwa wetu
Nabia,
wasifaje matabia.
Nabia.
Wake mkunjufu mwangaza umeenea.
Sura yako tabasamu
Pindi
kimwangalia
kwake ukarimu yake tabia
kwa wadogo na makamu hakuwahi kubagua.
kwake ukarimu yake tabia
Oh, kwa wadogo na makamu hakuwahi kubagua.
Gaza ulimwenguni hadi hapa kufikia.
Mola Ghafari,
Naelekea
tutakabali
tumiminia Ghafari, naelekea
tutakabali
tumiminia kheri tumiminia
mengi mapenzi
Nabia,
Mtume Nabia,
Nabia, tujaze mengi mapenzi kwake Mtume Nabia.
Meno yake tuienzi, ile alotuachia.
Tuhifadhi yalo mabaya wema kazi kifikia pepo yoi wema kazi akhiratu kifikia. Oh.
Kazi akhiratu kifikia.
Sasa huyu amekwenda wapi? Na mimi alinipigia simu masiku yaliyopita akasema, Sheikh Othman, tunataka tukuletee zawadi. Hata sikujua ni zawadi gani, lakini wallahi namna nilivyofurahi na kupata ghera ya watoto hawa, hii ni zaidi ya zawadi. Na insha Allah kama tulivyoongea ni vile vile itabidi nasi tuongozane na msafara wangu nyumbani, nasi tukawakirimu insha Allah, na wakifika studio kwetu pia watukirimu tena na zawadi hii, ili wakifika nyumba ya Sheikh Othman Michael watie wivu wale watoto wake wavivu wavivu wa kusoma Qur'ani wale. Ndugu zangu Waislamu, Allah wahifadhi na macho watoto hawa, tusemeni amin inshallah. Na mimi inshallah muda mchache nitazungumza na mwalimu wao, pengine tukiwa katika safari kama tutaongozana. Lakini kwa intro hii, vyuo ni vingi sana, lakini kwa hakika wanajitahidi. Qurani wengi tunao, rafiki zetu kina Sheikh Boki, tunao mwingine nani yule alikuwa Pakistani, tulienda naye mwakani Tanga, Anko Iti wamba kweli kweli, na mimi nimesuhubiana na wao, hata baadhi markazi zao nimefika, lakini mambo haya niliyaona tu kwenye YouTube kutoka nchi ya Indonesia, ndo niliyaona.
Kuna klipu moja nikiona nifikwa ugeni kama na kina Sheikh Suleimani, Sheikh Dimoso, basi huwa nawashaga. Alafu naambia njoeni muone watoto wa mbele, kumbe na Watanzania pia wanaweza, mashallah. Hili jambo kubwa sana Waislamu, hili jambo zuri, nami inshallah pale nitakapoweza nitalisapoti, tusemeni inshallah. Leo niko na watu wengi kidogo wazito, yuko Sheikh Ustadh Abd, nilianza naye kusoma darasani, tena alinikuta, lakini alivyokuwa mwamba akanipita. Kwa hiyo hata akatae ni shekhe wangu, lakini baya zaidi, zuri zaidi na kubwa zaidi, naogopa kusema sana. Nafikiri mwalimu alionitia bakora mimi na huyu bwana alisema atasali hapa. Ndio maana katika hutuba leo nilikuwa sijiamini sana. So shekhe lako yupo, nafikiri yupo, lakini hekima yake mpaka umuone, nafikiri ana suna zile za kina Sayyidina Khadir, aweza akawepo hapo afu ukampita usimuone. Sallu ala alhabibi. Naomba nikome hapa, so ratiba zinaendelea, lakini tusubiri kidogo. Hali ya Sheikh Dimoso kiafya si nzuri sana. Leo nilizungumza naye, lakini mbali ya hivyo nilimwambia twende huko huko, lazima Waislamu kidogo wafurahi kutokamana na wewe. Kwa inshallah kheri. Nirudishe kwanza kwa Sheikh Suleimani, Mungu ambariki sana. Hotuba yangu ilikuwa ni mjini leo kule Lindi Kariakoo, lakini nilivyoambiwa kuna zawadi ya design hii kule ni haraka haraka, hutuba yenyewe fupi, baada ya sala vurugu. Nikamwambia Sheikh Suleimani, kama kuna ratiba huko basi nivunjie nije, na kwa ukarimu wake akasema basi hapa ni pako karibu, pana kusubiri. Nimefurahi sana. Tunajua mimbari hii inabeba watu wengi, kina Sheikh Lusaganya rahmatullahi alayhi, kina Sheikh Nurdin Kishki rahmatullahi alayhim, wanakuja sasa katikati ya wiki tu kukupachika pachika, pia ni ikramu yake kubwa na kujua zile heshima zetu. Allah mbariki, amtawilishie umri inshallah. Naam, Sheikh Imam.
Mustafa, kuna shehe wako nataka salimie.
Simuoni hapa lakini ndo kama Khadhiri, hata ukimuita aweza asije.
Hata nani?
Sheikh Abubakar Sini. Nimemuona yupo.
Sheikh Abubakar, njoo tuwe salamu tu basi. Sheikh Abubakar, njoo tuwe salamu. Sheikh ameshamwelezea kwamba ni walikuwa darasa moja, lakini kwa juhudi zake akampita Sheikh, akamaliza mapema kabla ya Sheikh. Basi mwalimu wa mwalimu wako atakuwa ni nani? Sheikh wa sheikh wako atakuwa nani? Kwa hiyo atakuwa ni sheikh wetu. Sheikh, karibu.
Alhamdulillah.
Karibu sana. Alhamdulillah, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadhirun, Sheikh Suleiman, nimepishwa mimbari hii kubwa tukufu. Mimi binafsi si mtu wa mimbari sana sana, ni mtu wa kukaa tu chini na vijana vijana tena wadogo wadogo. Sasa ukinipisha hapa natetemeka mpaka kucha kule, kama waziangalia zatetemeka. Na Sheikh Othman ni hakika ni kweli nilimpiga bakora tu, lakini hivyo vya ziada Allah shahidi. Mara nyingi huwa napenda kuutoa mfano wa yule Imamu Malik na Imamu Shafi'i, zile ikhtilafu zilizozungumzwa zile, kwa sababu hapa nadhani muda pia ni finyu mpaka sasa hivi, lakini kikubwa ni kwamba Mtu na mwalimu wake, lakini kila mmoja alimtupia mpira mwenzie. Katika ikhtilafu iliyotokea, mtu auliza swali kwamba bwana, mimi mwanafunzi wangu kaja kaniambia mke wangu ikiwa hana uzuri wa kupita mwezi, basi mimi nimemwacha. Je, talaka hii imetuka? Basi kweli kama zilivyokuwa ikhtilafati, kaenda kule kwa Imam Malik, jibu lilolipata kuona kwamba talaka hiyo imetuka. Lakini yule muuliza swali akarudi tena kwa Imam Shafi, kwa sababu hakuna kiumbe ambacho kitakuwa kina uzuri kupita mwezi. Kuja huku kwa chuma kikarudi kinasema talaka hiyo haikutuka. Kwa nini? Allah asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tena kwa ismu tafdhil, kwa maana kwamba kama mwanadamu ameumbwa fi ahsan, maanake ni katika uzuri zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo talaka haikutuka. Basi iliporudishwa fatwa kwa Imam Malik akasema yoyote anayetaka, man arada ilman nafis fa alayhi Muhammad ibn Idris.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Yoyote ukitaka ilmu safi kabisa nenda zako kwa Imamu Shafi'i, maana ndio Muhammad ibn Idris. Imamu Shafi'i naye alipoletewa akarudisha sema kullu dhalik lilmalik, yote hayo ni kutokana na kile kile chuma. Kwa hiyo inshallah mimi ni kweli Sheikh Uthmani, Sheikh Suleimani na maimamu wangu wote na mashekhe zangu wote, ni kweli Sheikh Uthmani ni nimekaa naye tena. Mimi nadhani kama amepita kwa mashekhe wengine, mimi ndio ambaye nimekaa naye muda mrefu sana.
Mashallah.
Nimekaa muda mrefu sana. Hizo Qur'ani anazozisoma anazozisikiliza hapo, kaanza kujua huko zile lahaja na nini, basi akapata raghaba ya ziada. Ni wote, na huyo Ustadhi Abdi naye yupo, na ni wengi mashallah. Lakini tu nasaha zangu uchache kabisa, nichukue tu maneno ya msemaji mmoja alokuwa akiwasifu au akiwanasihi wenzake wanafunzi, mashekhe na walimu, kuona kwamba lakal izzu in maulaka azzu wa in yuhan wa in yuhan fa anta lada buhbuhatil huni kainu. Maneno machache tu haya. Una wewe utukufu, utaupata utukufu mkubwa. Sheikh Musa, kumbe upo, mmesikia una homa, kumbe uko hapa hapa. Utapata wewe utukufu ikiwa shekhe wako naye unampa utukufu, naye unamheshimu. Lakini wa in yuhan, akidhalilishwa, ukimdhalilisha wewe shekhe wako, fa anta lada buhbuhatil huni kainu, utakuwa katika dimbwi la udhalili. Kwa hiyo ukitaka ubwana, waheshimu mashekhe zako. Ndicho anachokifanya Sheikh Uthmani.
Shukran.
Assalamu alaikum wala afwa minkum.
Wa alaikum salam Sheikh, barakallah.
Inshallah, inshallah.
Nimeamini kama huyu ni Sheikh wa Sheikh Othman Michael.
Subhanallah.
Nimeamini. Alladhi yafham bil ishara. Shukran, shukran sana. Nimrudishie tena microphone Sheikh Othman. Amalizie kwa dua kama kuna chochote amalizie. Sheikh anasema naumwa. Basi malizia kwa dua.
Malizie kwa dua au amalizie Dimoso?
Dimusa hawezi na
Basi nitamalizia kwa dua inshallah. Nitamalizia kwa dua. Dua yenyewe mpaka yenyewe unatetemeka tetemeka kwa sababu kapita shekhe wako. Kishindwa nitasoma hata Kiswahili haina neno.
Sawa, alikuwepo mzee wetu mmoja aliuliza swali akasema, nyie mashekhe mnasalisha, mbona ili hizi sura ambazo Mwenyezi Mungu kaziteremsha sisikiagi mkisalishia nazo, mnaanza sura za mbele tu. Akaambia sura gani? Asema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif ba ta. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika husni ibadatik. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma a'tina wa la tahrimna. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.